Wa sherehe ilikuwa kali. Nazungumzia wedding ya Charlene Ruto na mtu wake ambaye anafahamika kama Yunge. But now the question is, ni nani waliweza kwa hiyo wedding? Between men and women, nani waliweza kuua show in terms of dressing code manze? We angalia tu, nakwambia boy child na girl child, nani waliweza kwa hiyo wedding manze? Hapa watu walikuwa wamepiga pamba. Angalia smiles. Angalia smiles. We angalia, huyu ni Mr. Fireman. Hey, Kindiki. Nakwambia nani waliweza kuwin hapa? Angalia the ladies. Unaweza achilia tu maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua ni nani waliua show hapo. Yaani nakwambia hapa ndio inakuanga ile siku yenye unapiga pamba. Yaani unavaa your best expensive clothes. Imagine una attend wedding ya mtoto wa prezo. Una attend wedding ya mtoto wa prezo. Hapa hakukuwa na kulalisha. Look at the ladies. Nakwambia kulikuwa kumeeleweka manze. Na chopa nazo. We, na chopa nazo. Angalia wanaume. Kati ya wanaume na women, nani waliweza kuwin? Angalia that pink na smile hapo. Nani waliweza kuwin kati ya men? Angalia Wamuthende. Huyo ni Wamuthende akiwa na Ruto pale. Nakwambia kumbe Wamuthende pia alikuwa area. Yaani nakwambia hapa ilikuwa unapiga pamba, ilikuwa unavaa your best of the best manze. So unaweza achilia tu maoni yako pale kwenye comment section. Angalia hizo smile. Nakwambia smile moto moto. Yaani hapo ilikuwa inabidi una smile hata kama hujawahi smile, inabidi tu umesmile. Yaani it was like you give out your best, unaona? We, angalia mwanadada wetu hapo sasa. Angalia mwanadada wetu, angalia team boy child. Team boy child. Na karibu kila boy child hapo alikuwa na fimbo. Even kwani the ladies ama ni gani? We, angalia hizo shades, angalia. We, Mr. Powerman ndio huyu, tunataka power pia alikuwa. Angalia, angalia, angalia hizo smiles. Angalia hizo smiles. Angalia hizo smiles. Huyu ni Sang, governor wa Nandi. Aha, watu wanasema anafana Riggy G sana. Unaona hizo smiles guys. So unaweza vote pale kwenye comment section uweze kutuambia. Angalia Sudi, eh? Umeona pamba yenye Sudi alipiga kweli? Angalia Oscar Sudi pale. We, hiyo ilikuwa kali. Sijui ni girl child ama ni boy child waliweza kuwin, but kila mtu alikuwa amepiga pamba. Ndio huyo Oscar Sudi tena hapa. Kila mtu alikuwa amepiga pamba mbaya sana. So guys, mnaweza kuachilia maoni yenu pale kwenye comment section muweze kusema nani waliwin hapa, is it the men or women? Na ilikuwa ni wedding ya, yani ilikuwa ni moto, ukiangalia chopa, ukiangalia magari, we nakwambia ilikuwa kali sana. Hebu mwachilie maoni yenu pale kwenye angalia Ida Odinga pale kwenye comment section tuweze kujua ni nani waliweza kuwin hapa. Yeah, angalia jamaa wetu hapa. We nakwambia jamaa wetu amepiga pamba. Hey, angalia the smiles manze, yani smiles ya ladies. Hapo labda ladies ndio mnaweza tu kutushindia in terms of smiling. Na bure kwa in terms of kupiga pamba, angalia jamaa wetu, huyu ni nani? Huyu ni Weta. Huyu ni Weta hapo amepiga koti ya white. Ya, huyo ni Weta pale. We angalia ladies. Yeah. It was one of the best by the way. Na hapo ilikuwa una give out yako yote. Huyo ni Musalia Mudavadi. Aha, huyo ni Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary pia alikuwa in the building. Angalia smiles, angalia smile. Yaani the best way ya kusmile ni kuweka tu meno nje then smile inatokea smart. We angalia, angalia jamaa wetu, angalia jamaa wetu, angalia jamaa wetu. So far who is leading guys? Is it the women or the men? Achilia maoni yako pale kwenye comment section. Je, ni men wanaongoza kwa kupiga pamba ama ni ladies waliweza kushine? Kwa sababu we hapa kulikuwa kumoto, kila mtu like alikuwa unavaa ni kama hautawahi vaa tena, hata kama hujai kuwa na expensive clothes ama suti, anything, any cloth. Angalia smile hapa ndio ilikuwa inabidi unaweza kucheza kama wewe na una smile tu, kwa sababu usipo smile hapo ungeonekana kwani umekasirika juu ya nini, ama ni wivu, unaona wenye wanaoana wivu by the way, unaona. Na watu wameshinda wakiuliza pia guys, kwani Isaiah Yunge aliconvince aje Charlene Ruto? Wanaume wameshinda wakiuliza, wakiuliza, wakiuliza. Lakini saizi we ni kubaya, saizi Charlene Ruto hayuko soko. Kenyan men mke mkijua hivyo. Angalia sasa wanaume wetu, eh? Angalia wanaume wetu hapa wakiongozwa na Rais William Samoei Ruto hapo, kina Mudavadi wako hapo. Hey! Angalia sasa the women. Angalia Ida Odinga pale, angalia Rachel Ruto. Alafu guys, mliona Karen Nyamu pia venye alikuwa amepiga, ndio hawa tena jamaa wetu.
Angalia kina Ruto hapo manze, we, yani ni smile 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 smile, na kila mtu na fimbo yake. Aha, angalia the women. Angalia the women pale. Angalia laini venye wamepiga. Akina mama wa nguvu manze. Akina mama wa nguvu. So far is leading, angalia smile. We. Aha, ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Otherwise siwezi kusema mambo mengi, but it was one of the best. Angalia rais wetu. Angalia pamba, hapa ilikuwa unapiga pamba manze. Angalia William Samoei Ruto. Angalia William Samoei Ruto hapo nyuma. Angalia this lady, eh? Unaona smile, unaona kila kitu manze. Hii ilikuwa moto. Acha tena niwalete Ruto. Ndio huyu sasa hapa. Ai, ndio huyu sasa tena hapa. Ndio huyu hapa sasa. Hebu tuone kama Rachel Ruto ako mahali pia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Angalia venye kuna kinaeleweka manze. Hii, this was the best. So achilia maoni yako, angalia Oscar Sudi. Angalia Oscar Sudi hapo. Angalia Oscar Sudi. Oscar Sudi alirepresent boy child vizuri sana. Aha, tuone Ida Odinga hapo wakikuwa na Ruto. We, nakuambia kweli watu walikuwa wameng'ara. Acha tungoje tuone Wamuthende. Wamuthende ako wapi? Ndio huyu sasa hapo Wamuthende akiwa na Ruto. Wamuthende akiwa na kina Ruto pale. Hebu tuone kina Charlene na kina Rachel Ruto hapo. Ndio hao hapo. Hey, na Yunge, our boy child from Tanzania. Manze, yani huyu jamaa ndio aliamua tu apite na Charlene Ruto. Angalia wazee wetu wa kazi hapo. So guys, unaweza achilia kwenye comment section tuweze kujua nani aliweza kuwin. Is it the men or the women? But wote walikuwa wameng'ara. Wote walikuwa wameng'ara. Ni ile tu si tunafanya fun, tuna make fun, alafu tunajibamba tu. We are here to create happiness manze. That is where we are here. So you can just vote for your best person mwenye aliweza kuwin if it is the men. Na pia ukitaka kusema mtu individual, angalia Karen Nyamu. Our queen from Nairobi. Angalia Karen Nyamu, our queen from Nairobi. Alafu angalia hapo Charlene na mamake ambaye ni Rachel Ruto. So guys, achilia maoni yako pale kwenye comment section tuweze kujua ni nani waliweza kuwin. Na pia kama uko na mtu specific ambaye unaona aliualuku sana hapa, weza kuachilia pia maoni yako. Na kama hujatoka hapa, ensure kwamba umesubscribe, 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 then ring the bell to turn on notification, ndio tukiachilia kazi kama hizi you be among the first people to get to know what is happening. Jamaa wetu ndio huyo hapo Mkorino, pia aliweza kuwakilisha sana. So achilia maoni pale kwenye comment section. Nafahamika kama Director Dusey, na wapenda sana na sana. Shukran.